Mrefu. Mtazamaji, kwa mara nyingine kikosi cha polisi kimejipata kwenye kisa cha mauaji ya kiholela baada ya polisi kudaiwa kumpiga risasi Marcus Ochieng wakati wa sintofahamu iliweza kutokea baada ya ajali kutokea katika eneo la Ahero, kaunti ya Kisumu. Japo afisa aliyehusika kwa sasa ameripotiwa kuachishwa kazi, familia ya Marcus inadai haki kwa mauaji ya jamaa yao, kama Raquel Muigai anavyoarifu.
Ni uchungu wa kumpoteza mwana na pia jamaa ambao ulileta huzuni katika kijiji hiki eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu. Inadaiwa kuwa Marcus Ochieng mwenye umri wa miaka 30 aliuliwa na maafisa wa polisi katika barabara hii ya Ahero kuelekea Kisii. Binamu yake Marcus ambaye sasa anauguza jeraha la mguu alikuwa amegongwa na gari, na Marcus na wenzake wakaamua kusimama hapo wakiwasubiri maafisa wa polisi kutatua swala hilo, kwani dereva wa gari hilo alitaka kutoroka. Ila maafisa hao walipofika,
Walinipata kama nimeshika gari hivi, wakasema, "We kijana, toka hapa." Dakika kidogo tumeona kama amecock bunduki. Vile aliko bunduki imekataa kushika, ya pili imeshika, akachapa chest yake.
Akamshikilia kama mtu amemkunja shati hivi, wakati bado anasikia maumivu ya risasi. Aliposikia uzito umeongezeka, akamwachilia yule mtoto akaanguka chini. Hapo hapo tena akajaribu kukok, wale wengine wakafanya nini? Wakakimbia.
walioshuhudia aidha wanakanusha madai kuwa kulikuwepo na vurugu kati ya wenyeji na maafisa hao wakati wa ajali hiyo, kwani maafisa hao waliwasili hapo saa 2 baada ya ajali kutokea.
There was no commotion there. If there would have been any commotion, even if they wanted to burn this car, they would have burnt it within the 2 hours period.
Na sheria lazima ifuatwe, kwa sababu ni kijana mdogo ambayo alikuwa anafanya kazi ya kibarua ili mke wake na watoto wake wapate kulishwa vizuri.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisumu, afisa huyo tayari ameachishwa kazi.
Tumefungua inquest file ndio tujue kiini ya hicho risasi kupigwa kwa huyo kijana ni iko namna gani, alafu tuchukue hatua.
Marehemu amemwacha mjane na watoto wawili. Raquel Muigai, runinga ya Citizen.